Karibu sana mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV. Tunakukaribisha kwa saa kama na hizi. Yes, karibu tena kwa kipindi chetu cha tamaduni ama yes, tunakuwa kwenye kipindi chetu cha tamaduni ama nyimbo za kitamaduni ambayo tuko kwenye Winnipeg Swahili TV ambapo tunaendelea kukualika na kuendelea kusema ukaribie, ambapo tunakwenda kufuatilia na kwenda kufuata kipindi chetu cha Winnipeg Swahili TV. Tunakushukuru mtazamaji ambaye anaendelea kutazama. Tuko hapa ndani tena tunaendelea kukukaribisha na kuendelea kusema ya karibu karibu kabisa, karibu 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 kabisa, karibu. Endelea kujiunga tu, endelea kujijoin, endelea kujijoin, endelea kujiunga na kuendelea kujijoin pamoja na sisi. Endelee kujiunga, endelea kujiunga, endelea kujiunga. Tulisema ya kwamba hatutakuchokesha, lakini tutakwenda kuwa na wewe kwa muda kidogo, ambapo tutakwenda kukupatia burudani mbili tatu kwa kuanza ka kipindi ketu. Na kwa hivyo usijali, kama kawaida tutakupatia intro yetu ambayo ni ya Winnipeg Swahili TV. So kwa hivyo tulisema kwamba tutakwenda kuwa na muda kuwa nazungumuza ama kuwa napata muda wa kucheza wimbo wa nyumbani kidogo wa kienyeji, na haiko kusema kwamba tunafanya mambo ambayo yasiyokwenda, lakini ni kipindi ambacho kiliweza kurequestiwa kikasemekana kwamba ni kinaweza kusaidia watu kuweza kujua mila na desturi ya watu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuleta huu wimbo wa nyumbani wa kienyeji, wimbo ambao unaweza kusaidia watu waweze kukumbuka kwao, watu waweze kukumbuka manyumbani tena. Na kwa hivyo tunakushukuru mtazamaji wetu wa Winnipeg ambaye unaendelea kutufuata kabisa kila mara, unaendelea kutufuata wakati wote ule ambapo tunaendelea kuwa live, unaendelea kutufuata. Basi nitakuomba uendelee kushare video zetu hapa ambapo tupo, endelea kushare kabisa. Na ikiwa ninaweza kuwa sitacheza wimbo wa kwako, lakini nimeweka namba ya simu ili siku nyingine uweze kufuata na kuweza kusikia. So kwa hivyo ninajua kwamba kwenye upo kwenye kitanda na mahali pote kwenye utakuwa, basi endelea kuenjoy nyimbo za kitamaduni. Basi mimi ninaitwa kwa jina la Solomon Baleke, mtazamaji ama mtangazaji wenu mzuri ambaye ninaendelea kuwatangazia nikitoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kweli ni neema kubwa na baraka kubwa sana ya kuweza kusimama ama kuweza kuonekana mbele zenu ili niweze kuongea ama niweze kuwaletea kipindi hiki. Tulisema ya kwamba kipindi hiki tutakuwa tukikileta kila Friday na ambapo tutakuwa kabisa tunakuchangamshia every 9 kila mara. So kwa hivyo usidoubt, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi kwa ajili ya kipindi hiki. Ninajua itakuwa ni tofauti na halitakuwa jambo la kawaida, utaweza kuliona hivyo, lakini mimi nataka kuambia kwamba ni kipindi kizuri tena ambacho tunakwenda kuzungumzia. Basi mbele zenu nataka kuwapatia tangazo ambazo ziko, tangazo murwa, tangazo nzuri zaidi, kukuambia kwamba nawashukuru wote Watazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ambao mnaendelea kutufuata, na tumekuwa na kipindi cha mchungaji na ushuhuda ambacho kinaendelea kuwa every Thursday. Na kwa hivyo bila kuenda mbali, nilisema kwamba sitakuacha bali nitaendelea kuwa pamoja na wewe. Naendelea tu kuwaita wachungaji ambao mnaendelea kuwa pamoja na mimi, wachungaji ambao mnaendelea kabisa kujisikia kwamba ushuhuda wako ni wa maana zaidi. Ninakukaribisha kwenye Winnipeg Swahili TV ili uje utoe ushuhuda wako. Ninajua kwamba watu wengi huwa wanaogopa kutoa shuhuda, lakini kumbuka kupitia shuhuda zako unaweza kumponya mtu mwingine, unaweza kumpatia mtu mwingine hope, ama unaweza kumpatia mtu mwingine esperance ya maisha, kwa sababu kila mara watu wengi kupitia shuhuda za wengine wanapona, na sisi tunakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kupatia ile nafasi. Ikiwa nitakuandikia message ama nitakuachia ujumbe wangu, please nijibu ili ule ujumbe tuweze kufika pamoja. Ninakualika mtazamaji wetu wa Winnipeg Swahili TV ni kukuambia kwamba leo tuko tena hapa ndani ya nyumba ambapo tunaendelea tu kukuita na kusema ya kwamba baraka zile zile zinaendelea kudumu. Basi kuna msemo usema ya kwamba mzarau mila ni mjinga, na sijui kwa nini wakasema kwamba mzarau mila ni mjinga. Na mimi nimekuja hapa ili niweze kukuletea nyimbo kidogo kidogo. Naweza kuwa unazijua, umezisikia, ni mzuri, lakini nataka nikuletee hizi nyimbo ili kuweza kukumbusha kidogo kidogo kunyumba, kuweza kukumbusha nyumbani, kukumbusha mahali ambapo tumetoka. Unajua kuna nyimbo ambazo tunaziimba tunafikiria kwamba ni za mashetani, tunafikiria kwamba ni za ujinga, tunafikiria kwamba ni wapumbavu ambao waliziimba. Hapana, ni nyimbo ambazo zinakuwa na maana yake katika cultural, yani wakati watu wanaziimba, wakati wa harusi, wakati wa matanga, wakati wa furaha, wakati wa mambo mengine ambayo inaendelea kutendeka kwa kimila. Na ndio sababu sisi tunaziimba hizo nyimbo, tunazicheza, na ikiwa na wewe utakuwa kabisa pale, utacheza, utafurahi mahali ambapo upo, kitandani na mahali pengine. Najua kesho ni weekend, so unaweza kuwa na muda mzuri wa kuweza kuenjoy. Mimi nitakwenda kukuachililia some songs ama nyimbo kidogo kidogo. Sio lazima nizipige zote kabisa, sio lazima nizicheze zote za kabila zote, lakini nitacheza kwa zile zile kwanza ambazo zitakuwa tunazielewa ama zile ambazo zitakuwa ziko tayari. Nataka tu nikuambia kwamba kufuatana na programu zetu, nataka nikuonyeshe mpangilio wetu ambao tunao wa hii ama hii wiki. So kama kawaida nilivyokuambia, nitakwenda tuko tunazungumzia cultural ama nyimbo za kimila. Kama vile unaona hapo tuna traditional, na hapo chini yake kuko namba ya simu unaweza kupiga ili uweze kupi request wimbo ambao tunaweza kukuchezea. Unaweza kutuachia comment hapo chini kisha unasema ili next time tuweze kukuchezea huo wimbo. So ningetaka ama ningefurahi sana ikiwa unaweza kuendelea kutufuata, tunaweza shukuru. Endelea kushare video hii, endelea kujoin na wengine, endelea kutuma kabisa hizi invitation zetu kwa watu ili watu waweze kupata na kujoin na kuweza kujisikia kwamba wana enjoy na kufurahia kazi zetu ambazo tunazozifanya. Nilikuambia kama karibuni hapa tutakuwa na kipindi kingine kizuri cha matibabu, kipindi ambacho kitakuwa kizuri cha kuleta matibabu kwa watu, na very soon kitakuja, so usiwe na wasiwasi kwa sababu hiyo ni mojawapo ya mipango ambayo tunayoipangilia. So usikose kuwa pamoja na sisi kwa vyote ambavyo tunaendelea kuvifanya. Na jambo lingine nitakuambia kwamba unaona Sisi tuko na hizo programu zetu ambazo tunaendelea kuzifanya za kila siku na tunaendelea kukupatia ratiba zetu. Nataka kukuambia kwamba tutakuwa pia vile vile na mchungaji siku ya kesho. Tutakuwa na mchungaji ama Pastor John, tutakuwa naye pia kesho. Kama vile unavyoona hiyo posta, kesho ni Saturday ama tarehe 8 ambayo tutakuwa na mchungaji ama Pastor John kwa ajili ya kipindi chenye tulikuwa tumepanga ya kwamba tutakuwa na yeye pamoja. Tulisema kwamba tutakuwa na Pastor John tarehe ya kesho, ambapo tutakuwa kabisa hapa Winnipeg Swahili TV. Tutakuwa tunaongelea ni tunda gani hilo alilolikula Adamu na Hewa ama Hawa ama Eva. Unajua watu wengi wanajiuliza hayo maswali. Okay, tulikuwa tayari tumekuwa na part 2, part 1. Tulikuwa na part 1 na mchungaji Pastor John, na tukaona kwamba tunahitaji watu wanahitaji mambo mengi zaidi ama mafundisho zaidi kwa ajili ya hicho kipindi. Basi tukaamua tukasema kwamba ni mzuri zaidi tuendelee na part 2. Na ijalishi ikiwa tutarudia, ijalishi ikiwa gusagusa tena kwa pale ambapo tuliacha, lakini tunakuambia kwamba sisi tutakwenda ku make sure umepata kabisa ile iliyo yako. Na kwa hivyo nataka kuambia usikose kutufuata kabisa katika programu zetu za Winnipeg Swahili TV. Kesho saa 2 kamili ya saa za Winnipeg, ikiwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ikiwa Mungu ataendelea kutujalia neema iliyo bora, basi utaendelea kutufuata mahali ambapo tutakuwa tukistream live kutoka hapa studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Na jambo lingine ni kusema, unajua kuna vitu vingine hatupashi kuvidharau kwa sababu kuna uponyaji, kuna encouragement katika hizo mambo ambazo tutakwenda kufanya. Na bila kukawia, nilikuambia kama date 15 ya mwezi wa huu, mwezi wa 8, tutakuwa pia na mtumishi wa Mungu ambaye atatoka province nyingine hapa hapa Canada. Atakuja na atakuwa ndani ya Winnipeg Swahili TV date 15 ya huu mwezi. So utamuona wakati ambapo atakuwa hapa na Mungu atakubariki. So kwa hivyo usiwe na wasiwasi kuweza kutufata, tutakuwa tunaongea mambo mengi zaidi na yeye, lakini Mungu atakubariki. Na hiyo date, asante sana dada yangu Furaha Debora, nashukuru sana kwa huduma. Asante sana, nashukuru sana dada yangu. Kweli tunafanya hiyo kazi ili tuweze kufanya kazi iliyo bora. Tunajaribu kupigana pigana ama kupiganisha piganisha kila mara ili tuweze kuona kama tunaweza kusaidia taifa letu. Na nilisema ya kwamba karibuni tutakuwa na mada kuhusu lugha ama lugha ya Kiswahili, kwa sababu watu wengi wanafikiria kwamba sisi tunapoongea Kiswahili sisi ni wapumbavu, sisi ni wajinga, sisi ni wana, sio vile, lakini tunafanya hiyo kazi ili tuweze kudumisha mila zetu na desturi. Na kwa hivyo nawashukuru, namshukuru Mama Marceline kwa kuweza kujiunga pia kutoka hapo Quebec. Mungu akubariki mama yetu, Mama Belinda, asante sana na kuona kabisa. Ndiyo, endelea kutufuata tu mama yetu, endelea kufurahia nyimbo za kwetu. Tutakuwa na nyimbo kadhaa kadhaa, isipokuwa tutapiga zote, lakini zile ambazo zitakuwa tayari tutacheza. Na kwa hivyo Mungu atakubariki. Ninataka kukukumbusha tena na kukuambia tena ya kwamba tutakuwa tena na mtumishi wa Mungu ambaye unamjua na kumuelewa. Mtumishi huyo tunamuita Papa Moise, Papa Musa. Watu wanamjua kama Musa. Musa ni evangeliste kutoka Calvary Temple French Fellowship. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anahudumu pale, pia anafanya kazi mzuri na pia anaendelea kufanya kazi iliyo bora kabisa. Na kwa hivyo ninataka kukuambia kwamba msafiri, Nataka kukuambia kwamba Msafiri amekuwa kabisa ni kijana anaendelea kusimama katika huduma za Mungu. Tarehe 22 tutakuwa na yeye ndani ya nyumba tukiendelea kuzungumzia mambo ambayo yaliyo bora, mambo kuhusu inasemekana ya kwamba why topic yake itakuwa ikizungumzia what to expect in the 5 years of marriage. So we will be talking with Musafiri Byamungu what to expect in the 5 years of marriage. So tutakuwa tukimhost hapa ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. So usikubali kupitiwa na hiyo topic, especially kwa wale ambao wameoa na wale ambao wanatarajia kuoa. Please, nataka mujae, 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 mujae mpaka mubomole kila kitu. Mujae, mujae, mujae mpaka mubomoe kila kitu. Yeah, atakupatia experience ambayo pia maybe ameipitia, so usikose kuikosa hiyo opportunity, kwa sababu ni opportunity mzuri ambayo itakwenda kukusaidia wewe ambayo natufuata on the 22nd. Usikose kutufuata kutoka Winnipeg Swahili TV. Mimi ni wenu Solomoni Baleke. Nilisema ya kwamba ninakwenda kuwachezea nyimbo, na hizi nyimbo tutakwenda kuzicheza, nyimbo ambazo tutakwenda kuzicheza zile ambazo utaona kwenye runinga ama kwenye skrini zetu, basi utaenjoy nazo. Tutakwenda kupiga nyimbo za Kifuliru, tutapiga nyimbo za Kibembe, tutapiga nyimbo za Kirega, tutapiga nyimbo za Mashi na vingine na vingine, ikiwa muda utaturuhusu. Basi sitakuwa na wewe muda mrefu, ila nitakwenda kukuachia tu pale ili niweze kukupeleka mahali kwenye utajisikia kwamba una enjoy. Najua ni weekend, kesho unapumzika nyumbani, uko na muda mzuri wa kuenjoy na kusikiza sikiza. Basi endelea kushare video yetu ili uweze kupata neema kubwa na uweze kufurahia pia pamoja na sisi. Basi Mungu wangu akubariki, na ninaendelea kuwashukuru watazamaji wetu ambao mnaendelea kututazama na mnaendelea kutufuata. Basi haya, nitakwenda kukukaribisha kwenye wimbo wetu na Mungu akubariki. Basi karibu tena.
Ebagale basomi imasango nemirimba imungu ne rurambo ikiriba ne runingu Sange Luberizi Iluvunge Katogota Irudaga ne Bwesho Ikatwenge ne Bulaga.
Balala, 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 balala. Winyu mwana genda, witu mwana yangwa. Winyu mwana genda, winyu mwana yangwa. Asoki sambi, aserame migazi, amala tubanda, ajabukaluishi, ayangwe kaya, ayangwe remera, ayangwe mangwa, ayangwe rihito, ayangwe mugasha, ayangwe kidoti, ayangwe mangwa. Balala, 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 balala. Kukola kubalala, kukola kubalala, kukola kubalala. Winyu mwana genza, winyu mwana yangwa, ayangwe muhyanya, ayangwe luvunge, ayangwe Ruberizi, ayangwe Sange, ayangwe Kiriba, ayangwe Kawizi. Balala, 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 balala. Kukola kubalala, kukola kubalala. Ayangwe Kabungulu, ayangwe Kasenga, ayangwe Mulongwe, ayangwe Kalundu, ayangwe Kibobo, ayangwe Kakungwe, ayangwe Kusone, ayangwe Kusone. Balala, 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 balala.
Ebalyaye ingavu irumba itula nyana mbamu, ingavu ishabo itula shuli, ingavu ishagi itula hishuli hinini.
Congo itula mulondo gwa mwana kihunika kandili kitambala kigera bihe ky'omukazi bulangeti itara ifuka gerato ky'omukazi Magorwa Kitumaini Roki Mahanga Kahindo Kiza Dogo Rumanura Mama Seti Bukulu.
Hey, Balala. Winnipeg Swahili TV.
Ikanga balimi isikangi molo Zole wa zole TKR Kalimunda.
Wapi ambapo mambo ya kutoa mali, ya kutoa pesa vimetokea? Kwa sababu kwa hiyo wakati mambo kama haya hayakuwa yanatumika, na ndio sababu wanazungumuza na kusema ya kwamba mambo ya mali mingi ilitokea wapi? Hii mambo ya mali mingi kawaida, mbuzi peke yake ilikuwa inatoka. Usijali, bado tuko tunaingia ndani kipindi. Wow, woo. Kipindi ni nyimbo za tamaduni. Hii inakuja pia, tuko tunaenda mpaka ku Uvira. Tunaingia katika province ya Uvira ambapo tunaendelea kupatapata vitu kutoka Winnipeg Swahili TV. So Winnipeg Swahili TV inaendelea kuwaletea vitu vizuri kabisa. Kipindi chetu ni nyimbo za tamaduni, mziki wa kitamaduni. So hiyo ilikuwa ni kipindi kutoka Uvira ambao walikuwa wanazungumzia kuhusu mambo ya kutoa mali, ya kwamba kimila, ya kwamba kawaida tu ilikuwa ni ng'ombe moya, ng'ombe mbili ndio ilikuwa ya kutoa. Ukitoa ng'ombe mbili unaenda unaoa, lakini siku hizi inakuwa tofauti, mpaka ukuwe na $20,000, mpaka ukuwe na $50,000, sijui ukuwe mtu anahesabia masomo ya mwanamke, mtu anahesabu sijui ulifanya nini, nililisha nini. Lakini nataka nikwambie mila na desturi ni kwamba unapashwa kutoa shukurani kwa wazazi. Shukurani sio $50,000. Shukurani sio $10,000. Shukurani sio $5,000. Shukurani ni kuenda na ng'ombe moja peke yake. Hiyo ndiyo mila ilikuwa na desturi. Lakini leo mambo yameharibika kabisa, ambapo nakuta watu wanafanya vitu jinsi wanataka. Mtu anatoa gari, mtu anatoa sijui nini ili aweze kufanya nini, kumpata mwanamke. Kwa kabila zingine utakuta kweli itakuwa vigumu, ule mwanamke atatumikishwa kama umbwa, atatumikishwa kama punda. Hatutaki tabia hizo. Wamama, wa baba ambao mnaendelea kuoesha, tafadhali tujaribu kurudia kwenye mila na desturi. Ndio sababu kipindi chetu ni mziki wa kitamaduni. Unajua katika mziki unaelewa mambo mengi sana. Hiyo ndio nimeelewa kwa sababu ndio lugha ninaelewa. Lugha zingine zinaweza kuwa ngumu nisizielewe, lakini endelea tu kufuata mziki na kusherekea na kufurahia na utaenjoy kabisa. Tunaendelea kukusukumia mziki wa kitamaduni kama vile unavyoona wanavyovaa, wanavaa kitamaduni. That's where we came from, man. That's where we came from. Hiyo ndio mila yetu kabisa. Hiyo ndio mila yetu ya Kiafrika, mila ambayo inaendelea kuonekana mahali popote, haijalishi vile vile. Unajua ukikuja hapa kwa wazungu wao watakupatia ringi peke yake, atakununulia ringi ya 2,000 kisha nakuambia hii inatosha na mimi nakuoa. Ng'ombe moja inatosha kwa mila. Winnipeg Swahili TV tunaendelea kuburudisha city yetu ya Winnipeg. Endelea tu kutufata, usibanduke, tuko pamoja na wewe kabisa. Tunaendelea kuachilia vitu vizuri kutoka hapa jijini Winnipeg, Canada, mjini Manitoba, ambapo tunaendelea kuwaburudisha, tunaendelea kuwaachililia vitu vizuri. Usibanduke, kuna vitu vizuri ambavyo vinaendelea kukuja. Usibanduke. Kivira, Kibembe, Kimashi, Kirega vinakuja. Usibanduke, usibanduke. Nataka nikuambie usibanduke. Kobandukate. Acha niseme hivyo.
Usinicheke kwamba sijui Lingala, okay. Ni kawaida by the way, lakini mimi nasema kipindi ni mila na desturi za Afrika. Mwetu muno mumuno. Hiyo ni nini? Kwa wale ambao wanajua Kivira basi mtajua mwetu, mwetu ni mwetu mumuno. Ay, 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 ay. Mwetu ni mwetu mumuno. Endelea kuenjoy Winnipeg Swahili TV. Yeah. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukumalizia stress zako za maisha baada ya kupiga kazi wiki mzima. Sisi tuko ndani ili tuweze kukuburudisha. Usibanduke ndani ya Winnipeg Swahili TV. Usibanduke ndugu yangu, kaka, dada na kila mtu, usibanduke. Acha niendelee kukupeleka tena ni mwetu, ni mwetu. Wow, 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 wow. Basi usikose kuendelea kutufuata, endelea kushare video zetu. Barikiwa pamoja na sisi na Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea na vitu.
Kikanga balimi kisikangi molo Zole wa zole TKR Kalimunda.
Twavwa twavwa ni motu mumuno welangwe kenyumba bululi
Ni mwetu mwemuno welangwe kenyumba bululi ni mwetu mwemuno
welangwe kenyumba bululi
ni mwetu mwemuno welangwe kenyumba bululi ni mwetu mwemuno
ewe singwi weliko lishunga
ngulube sili matende wezingwi weliko lishumba ngulube sili matende
newe singwi weliko lishunga
ngulube sili matende wezingwi weliko lishumba ngulube sili matende
ewe langwe kinyumba bululi
ni mwetu mwemuno welangwe kinyumba bululi ni mwetu mwemuno
welangwe kinyumba bululi
ni mwetu mwemuno welangwe kinyumba bululi ni mwetu mwemuno
Bebangu batwainga mawe
bebangu bamikasho bebangu batwainga mawe bebangu bamikasho
bebangu batwainga mawe
bebangu bamikasho bebangu batwainga mawe bebangu bamikasho.
Iliuga shomba kitanga tomba tinao kitanga kete kulwanila bita mkoto mkevi mapendano ukunge makina kalanzi bushoga kitanga kiyangana ni bibi tenene bushoga bushoga. Shela wa shela tenena bushoga. Docteur Mateta Mugaja, Fabien Makelele, Stefano Bisinyaza tenena batata bamawe lino lili shuvyo yekitanga muleke bukaluka mbindo
Hapo tunaenda Kivira sasa.
Maître Pepe,
Kwa Wavira ambao mnatufata, enjoy kabisa, enjoy na wimbo huo.
Capitaine Marocain tene na bushoga tata. Tata Babi Ruzoreza ni mwetumu muno babwile baleke kasekenyo bya balaki
Bushoga tata. Uhu.
Baye babwile baye balugisi baya ebalugisi baya e balugisi baya e jabale balugisi baya bashomba kitanga e na teta bashomba kitanga e
Wenigene lwango,
Ushambule kitanga,
wenigene mimba,
ushambule kitanga,
wenigene lwango,
ushambule kitanga, ushambule kitanga,
wenigene mimba.
Teta na ine shewe shewe yobe.
ushambule kitanga.
Placide Masemo Matonge wibe Matonge etata Kanyole uwile bandu bekashombanya ne bekaluka mbindo baleke bukaluka mbinda babwile wifika bule uteta kusini kufua. Petit savant Gérard Kashindi Mawe Agate Ukine Yungwe nyama mawe
Bushoga twatende na ndeto. Uhu. Bushoga, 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 Bushoga. Uhu. Bushoga twatende na ndeto.
Makina gengoko Makina gengoko Ukinenge ngoko polo Ukinenge ngoko tata Makina gengoko Makina gengoko Ukinenge ngoko Ukinenge ngoko
Winnipeg Swahili TV tunaendelea kukuachililia kabisa kama tulivyokuagiza ya kwamba tutakuwa na wewe ndani unapoenda kumaliza maliza weekend yako. Unavyoendelea kumaliza maliza weekend yako, tunaendelea kukumalizia weekend yako kabisa.
Magani yabo Makina gengoko Makina gengoko Ukinenge ngoko Shabali Ukinege ngoko
Makina gengoko. Uhu.
Kolo wabona yake yana. Yake yana Edimo wabona yake yana.
Makina gengoko, oh, makina gengoko, makina gengoko.
Yake yana Kolo wabona yake yana. Yake yana e.
Barabara kabisa kutoka hapa Swahili TV. Tunaendelea kukumalizia weekend kabisa kutoka hapa Winnipeg Swahili TV.
Meke mugongo. Meke mugongo.
Uhu, uhu.
Marato meke mugongo.
Makina gengoko.
Meke mugongo. Raisonne mwinduka meke mugongo.
Uhu. Barabara kabisa kutoka Winnipeg Swahili TV.
Meke mugongo. Tata kanyone meke mugongo.
Tunaendelea kukuachililia vitu vizuri, vitu kabisa.
Meke mugongo.
Ukiwa unaenjoy kwenye kitanda chako, sisi kwenye studio zetu tunaendelea kuachilia kabisa Swahili TV kutoka Winnipeg kabisa.
Meke mugongo.
Tunaendelea kuziachilia kabisa, tukimalizia
Meke mugongo. Juma Kalobe meke mugongo. Meke mugongo. Tata Kibilo meke mugongo.
Winnipeg kabisa, tunaendelea kuachilia Winnipeg kabisa.
Oh, meke mugongo. Tata Lenge meke mugongo.
Tunaendelea kumalizia kabisa tukiwa hapa Winnipeg Swahili TV.
Meke mugongo. Nene no bekyala.
Endelea kukula raha zako kwenye kitanda.
Nene no be.
Endelea kukula raha kwenye kitanda chako. Tunajua weekend inaendelea kuisha kabisa. Tunaendelea kuachilia Swahili TV tukiwa hapa Winnipeg, tunaendelea kukuachililia kabisa vitu vizuri kabisa, usikose kabisa. Kipindi ni utamaduni ama mziki wa kitamaduni ambaye tunaendelea kukuletea tukiwa hapa Winnipeg Swahili TV. Woohoo! Come on, come on. Nilikuambia usilale. Malizia weekend wako. Oh, wow. Malizia weekend yako kabisa tukiwa ndani ya studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Endelea kunipa likes. Endelea kunipa likes zako. Endelea kunipa likes zako kabisa. Shusha likes zako, shusha heart zako ikiwa wewe na wewe unapenda muziki wa kitamaduni. Usikose. Oh, wow, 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 wow. Nilikwambia next Friday piga simu, tuma ujumbe, request song yako tutakuchezea ya kitamaduni. Ni kipindi kizuri ambacho kinaitwa Tamaduni Zetu. Tulitoka Kifulero tunaenda Kivira. Now tunataka kuingia mahali pengine tena. Ila endelea tu kutufuata, usibanduke. Amakina gengoko, makina gengoko, makina gengoko. Winnipeg Swahili TV ndani ya studio zetu tunaendelea kuburudisha tu kabisa. Moja kwa moja tunatoka kote kwenye tunahitaji kuingia, kote tunaingia kabisa. Tulisema tunakukujia live live kabisa kutoka hapa Winnipeg. Usichoke, endelea kutufuata, endelea. Najua wewe uliye Australia umelamuka tayari, endelea kutufuata. Wewe uliye Afrika umeamuka, endelea kutufuata. Wewe uliye Winnipeg usilale, kuna vitu vizuri vinakuja. Acha nikupatie vitu vizuri vingine ambavyo tunaendelea kuvipata saa hii. Tulisema tunakwenda kuvuka sasa pande nyingine, tunaingia ngambo ingine kwa kitamaduni. Enjoy, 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 enjoy na muziki wetu wa kitamaduni. Woohoo! Nilikuambia mpendwa, usibanduke. Unapoenda kumalizia weekend yako, mimi niko tayari kukumalizia weekend yako na muziki wa kitamaduni. Every Friday, endelea kutufuata. Endelea kutufuata na Aganza Premier anaendelea kutuburudishia. Usitoke please, usitoke please, bakia hapo hapo unapoenda kumaliza weekend yako. Mimi niko tayari kukumalizia weekend yako bila wasiwasi, bila wasiwasi. Winnipeg Swahili TV ndani ya jiji letu la Winnipeg. Usikose kutufata. Basi endelea kuenjoy tena muziki mwingine kutoka hapa ndani ya studio zetu.
Kikanga balimi kisikangi molo Zole wa Zole TKR Kalimunda
Tunarudi tena kwa Uvira Pale ndani ya Kivira.
Twavwa twavwa ni motumu
Enjoy, enjoy, enjoy.
Welangwe kenyumba bululi.
Enjoy, enjoy. Tena tunarudi kuwavira.
Ewelangwe kenyumba bululi.
Kweli mziki huu umekuwa mziki mtamu sana. Wakati ambapo tunatoka hapa tuko tunaruka kabisa na tunaingia mahali pengine.
Ewe zingwi welikolishunga e.
Baada ya huu wimbo nitakupatia ka break kadogo kisha tunaendelea.
Newe zingwi welikolishunga e. Ewe langwe kinyumba bululi.
Winnipeg Swahili TV, chaguo la kila moja, chaguo la watu wote.
Welangwe kinyumba bululi.
Yeah!
Twebangu batwainga mawe.
Jisikie kuwa huru kuingia ndani ya Winnipeg Swahili TV.
Twebangu batwainga mawe.
Endelea kuachilia like zako, endelea kuachilia like za ajabu, wachilia love zako za ajabu kwa ajili ya wandugu hawa kutoka province ama huko Wajoba wa Uvira.
Iliuga shomba kitanga tomba kinao kitanga kete kulwanila bita. Mkoto mkebi mapendano ukunge makina kalanzi bushoga kitanga kiyangana ni bibi tenene bushoga bulo shela wa shela tenena bushoga. Docteur Mateta Mugaja Fabien Makelele Stefano Bisinyaza tenena
Namfurahia huyu mwanamuziki kabisa barabara kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Lazima tukumbuke mila na desturi mahali ambapo tulitoka wandugu.
batata ba mawe lino lili shuvyogo yekitanga
Tusiingie tu kwa hamburger, tusiingie tu kwa mambo vizuri vizuri Vingereza na sijui na mafranseza mrefu.
muleke bukaluka mbindo e.
Lazima tuelewe Kiswahili pia na lugha za nyumbani zitumike wandugu.
Maître Pepe
Lakini Winnipeg Swahili TV tuko tayari kukuburudisha na kukuleta ndani ya mila na desturi.
Capitaine Marocain tene na bushoga tata
Leo Friday
tata Babi Ruzoreza ni mwetumu muno babwile baleke kasekenyo bya balaki
inaitwa Furahi Day, ambao kila mtu amemaliza kazi zake. Sasa hivi mnapumzika kwenye vitanda mkitayarisha kuingia weekend, lakini sisi tunataka tuwapatie mburudike na nyimbo za nyumbani wandugu wapendwa.
baye babwile baye balugisi baya ebalugisi baya e balugisi baya e jabale balugisi baya bashomba kitanga e na teta bashomba kitanga e.
Wenigene lwango, wenigene mimba, wenigene lwango, wenigene mimba.
Teta na ine showe showe yobe.
Maître Asumani Kangeta tenena bushoga balugisi baya Ramazani balugisi baya e
Safari balugisi baya. Babijango balugisi baya. Placide Masemo Matonge. Wibe Matonge.
Winnipeg Swahili TV. Barabara, unaendelea kutupata kutoka hapa jijini Winnipeg, ambapo tunaendelea kukushushia vitu kwa lazima.
Tata Kanyole. Uwile bandu bekashombanya ne bekaluka mbindo. Baleke bukaluka mbinda.
Vitu vya kitamaduni vinaendelea kuanguka kutoka hapa jijini Winnipeg.
Babwile wifika bule. Uteta kusini kufua.
Woo! Ah, Mama Adolphine Maarifa. Betu bavila toli hano e. Bavila toli he, bavila e. Ya.
Petit savant Gérard Kachindi.
Kipindi hiki tunakishukuru sana kwa sababu ni kipindi ambacho kimerequestiwa na watazamaji wa Winnipeg TV, haswa zaidi mke wangu alikuwa mmojawapo wa kuweza kurequest kipindi hiki kiweze kuchezewa. Na namshukuru sana kabisa, namshukuru mke wangu Mama Catherine kwa kuleta kabisa kuona kwamba mila na desturi lazima tuendelee kuzishikilia.
Mawe Agate Ukine Yungwenya mama we Tata mawe Etimo anene Mamboto anene tata Ituku anene Yungwenya mama we Belge wa Belge Pichen
Betu bavila, betu bavila tolihanoe. Betu bavila toliho toleo. Uhu. Ale.
Makina gengoko Makina gengoko Ukinenge ngoko kolo Ukinenge ngoko tata Makina gengoko Makina gengoko Ukinenge ngoko Ukinenge ngoko Bagani yabo Makina gengoko Makina gengoko Ukinenge ngoko Shabali Ukinenge ngoko
Makina gengoko. Uhu.
Kolo wabona yake yana Yake yana Ejimo wabona yake yana Yake yana Kolo wabona yake yana Yake yana
Tucheze kama kuku bandugu, Tucheze kama kuku. Winnipeg Swahili TV inaendelea kukushushia kabisa.
Meke mugongo Meke mugongo Marato meke mugongo Meke mugongo Jone winduka meke mugongo Meke mugongo Tata Kanyole meke mugongo Meke mugongo
Inaendelea kukushushia kabisa. Inaendelea kushusha Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV ndani ya jiji kutoka hapa Canada, ndani kabisa ya jiji.
Meke mugongo Meke mugongo Juma Kalobe meke mugongo Meke mugongo Tata Kibilo meke mugongo Oh meke mugongo Dada Lenge meke mugongo Meke mugongo Nene no bekyala Nene no bekukwe Nene no be mawe.
Barikiwa mpendwa, barikiwa mpendwa, barikiwa mpendwa kutoka Winnipeg Swahili TV. Tunaendelea kushusha tu vitu sisi. Kazi yetu lazima tuendelee kuachilia vitu watu wa enjoy. Nimekuambia usitoke leo, ni weekend. Usilale mapema bwana. Usilale mapema bwana, usilale mapema tafadhali. Endelea kupata michezo, endelea kucheza. Nimesema ya kwamba lazima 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 nyimbo Mziki wa kitamaduni tunaucheza kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Hatuna ubaguzi wowote. Nilisema ikiwa unataka tukuchezee wimbo wa kutoka wa mila ya kwako ama ya kwenu, basi tutumie, tupigie simu, tutakuchezea. Nataka tu nikuambia kwamba ni weekend, ni weekend, endelea kuenjoy weekend njema. Upate weekend nzuri zaidi. Pata weekend nzuri. Pata weekend nzuri. Naendelea kukupeleka tena mahali pengine. Nilisema ni mila na desturi. Tumecheza za Kifulero, tumecheza za Kire. Mziki wa kitamaduni pia wa Kibembe.
Ndabula inyala. Tamuchochwa soka watabana. Male malanda bonga male malia male malia. Habenue.
Tunamuona kaka yetu Dunia pia naye anaendelea kuachilia kutoka huko.
Lwamwana lwangotie. Lwabalongelonge lwakolo. Na oshika bwana.
Dunia ni mwimbaji mzuri pia ambaye anaendelea kuachilia vitu vyake katika lugha ya Kibembe.
Lwakwangolonge lwachwa Mbondolele. Mama Fali, Mama Ange. Nantombe, na Joliette. Esoba.
Awi! Beno bacho, beno bacho, beno bacho.
Nalonge. Esoba. Nalonge. Achinda kulonda masoka e. Wa milombala veni.
Ele etanga cha ya kolo.
Nalaloga, nalaloga, nalaloga.
Awi.
Eto dunia wanjaka.
Asante sana Mama Catherine kwa kunipatia likes zako.
Nalwembo. Nababembe. Wanjaka naleshe. Ine mwana. Na wa, na wa, na wa eh. Ine mwana. Eto dunia wanjaka e.
Esoba. Esoba. Nalonge. Esoba. Esoba e. Ababoto. Mechi endamda. Tamala main. Nilo diba e.
Please. Acha kuniita sahi kwa sababu tuko live kwenye show, please. Niandikie ujumbe wako, andika ujumbe please. Andika ujumbe nitaupata please. Andika ujumbe please.
Aya mango. Icho sanga mango metana e.
Uniandikie tu text message nitaipata.
Butcher? What happened?
Please. Na kuambia ikiwa una request ya wimbo fulani please niandikie ili tuweze kujadiliana. Nilisema make your request, I will play the music for you. Please. Basi tunaendelea katika hali ya kumalizia malizia almost the two last songs. Karibu tena. Tunachanganya kidogo na tunaenda kuimba ili uweze kucheza kabisa. Cheza kabisa, cheza kabisa.
Winnipeg Swahili TV tunaendelea kuteremsha vitu kwa lazima. Ukiwa kwenye kitanda chako, endelea kuburudika, endelea kukula raha kabisa na nyimbo hizi ambazo tunaendelea kukuachililia za kutoka nyumbani kwetu.
Namabi mabo
Utuimine vitenga vya
namabi mabo
wakile shetani
ubashabobe ubashabobe ubashabobe.
Otuwateleche, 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 otuwateleche. Jisikie kucheza mahali ambapo upo. Woo! Winnipeg Swahili TV inakuletea viburudisho kwa kila aina. Lobonga, lobonga.
Itebye mwacha mwami Yesu ulya Yerusalemu.
Tashikachile ejomboka lomocha mwami Yesu tashikachile ejomboka longe emobe
Tunaendelea kusukuma tukienda sasa tunaingia huko Kinande pia. Tunaendelea kusukuma kwa Wanande.
Abambesa beira mirembe balimwe mirembe. Ira mirembe ni mirembe misamisa ye.
Tunaendelea kusukuma kabisa kwa Wanande pia, endelea kujienjoy kabisa.
Omumbesa oyutesatha oko ngoma eyilumire akasatisa ebyalha abiya omo bithu.
Bwire tusate shaliko mulimba ono uko wetu tuitsangure. Imbusa wetu twamamukandira akasateridu kwa basani bativita. Omulwana museka shuta musero akabya mutao akatwa olubanza. Omumbesa mubuya shabuyirira akabya mubuya kwesini bulimba.
Waye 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 warikumuringa.
Omumbesa mutsibu shakola cholo akabya matsumba iwabya mutusu.
Endelea kuenjoy tukitoka huko Nande, demokrasia ya Kongo. Nataka kuambia kwamba mila, kila mtu ana mila.
Omukali mubeyi shenda muliro akabya myendao nawinalima.
Mzarau mila ni mjinga. Ikiwa unaweza kukataa mila yako, wewe ni mjinga. Kwa sababu wanaoimba miziki kama hii wanakuwa na maana kwa nini waliimba nyimbo hizi.
Oyutendi satani mukachingeli noyukendi sata yuli mwemirembe. Shaliko mulimba tukolyo mungembe ni buhuma huma ni chisendebele.
Washatava nomukali yohi iukasibira mabondo tembo. Washatava nomulume yohi iukasiba mabutala mbambu. Eriloloko bitsibu koyo, eriloloko bitsibu sibukulu. Omuhali mubuya nindi ashambaniro mwali waye. Iyo, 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 iyo lwae.
Omumbesa musati syabulha mulhume.
Kabuo, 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 kabuo. Usiyali ukatsumba ahenga ibe chikayabo cha bene. Ilolo badiwe, ilolo bataye. Oyo waenda kahindo ahe mwaendo myololo mwatalia. Ahe yahe, ahe yahe. Oyo walungana kule ahe mwaenda nobutsura bwa bene.
Omumbesa musati nikabindi kabuya kokakalira omutho.
Kabuo, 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 kabuo. Usiyali ukatsumba ahenga ibe chikayabo cha bene.
Unaendelea kusikiza Winnipeg Swahili TV kutoka hapa mjini Winnipeg, Manitoba.
Oyo waenda na indo, ae mwaenda mulolo mwatalia.
Ahe, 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 ahe. Oyo walungana kule ahe mwaenda nobutsura bwa bene.
Ae, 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 ae. Oyo waenda na kule, ae mwaenda no busura bwa bene.
Birimu byakoyo byamukaka nebyakoyo wa mukaka, birimu bya bagole bakera, mulande oko bambesa beira mirembe. Simuhitane, simukwe biniga, mubarondere bibuya.
Embula yawire, embula yawire, embula yawire, mangine, embula yawire.
Inywe basaki baira banzwa, ninywe bimbi baira boshi, mulame ngebyuma. Tarzo.com, www.icab.net, ARD Afrique. Abandi se babe.
Amatikimano, amatikimano, omonda mulichi, mulikasandoko mwanae, omonda mulichi, mulikasandoko mwanae, ae, amatikimano, ae, amatikimano. Omongembe shasoki mulikandu kakatsemesaya bakamulangira kasatra ae, amatikimano.
Bambesa Bambesa. Todokae, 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 todokae.
Tuodokaye tukoyo mongembe ae, tusenzeraye ae ae, tuitangure.
Basi mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, tulikuwa huko Unande. Tulikuwa tumeenda huko kwa Wanande ambapo tulikuwa tunaenda kusikiza pia vitu vizuri kutoka kwa Wanande. Kipindi chetu ni kama kawaida, kipindi chetu ni mziki wa kitamaduni. Kama nilivyokuambia, kila Friday tutakuwa tunakuletea baada ya saa 3 tutakuwa tunakuletea kipindi cha muziki na tamaduni. So lazima uendelee kutufuata tukitokea hapa Winnipeg Swahili TV, ambapo tunaendelea kukualika na kuendelea kusema asante.
Mimi mtangazaji wenu ama Baleke ninaendelea kukualika na kusema asante kwa sababu nilikuwa pamoja na wewe, niliendelea kukupatia vitu vizuri, niliendelea kukuenjoisha na wakati mzuri tena ambao ninaendelea kukualika kwa sababu ya kipindi kizuri. Lakini nilisema sitakuacha bure kabisa. Nataka nikuache na wimbo wa mwisho kabisa ambao utakwenda kutufungia kipindi hiki cha muziki wa kitamaduni. Endelea kuenjoy na endelea kujisikia kwamba unaenjoy. Ndugu, ninakuambia endelea kusubscribe kwa channel yetu ya YouTube. Enda tu kwenye YouTube, andika Winnipeg Swahili TV na utaenda kupata vitu vizuri ambavyo tunaendelea kuvifanya. Kuna vipindi vingi ambavyo vinakuja na hivyo vipindi vitakuwa vingi kabisa. Na kesho nataka nikuambie, kesho ama Saturday saa 2 tutakuwa tena hapa ndani ya nyumba. Tutakuwa na mchungaji Pastor John Salumu Kasongo ambaye tutakuwa tukizungumzia kuhusu ni tunda gani lile alilolikula Adamu na Hewa, ama Adamu na Hawa, ama Adamu na Eva. Ni tunda gani lile ambalo alilolikula Adamu na Eva? Basi nataka nikuambia kwamba usikose kesho kutufata saa 2 ya time ya Winnipeg. Utufate pale kabisa, tutakuwa na discussion, tutakuwa na debates na tutakuwekea namba ya simu ambayo utaipiga kabisa ili uweze kuuliza swali lako, na swali hilo litakuwa swali kabisa ambayo utakuwa unajibiwa vizuri sana tena sana. Basi nataka nikuambia kwamba mimi binafsi sina la ziada isipokuwa kukuambia uenjoy, uendelee kuenjoy na kipindi chetu cha kutoka hapa Winnipeg Swahili TV, kipindi cha muziki wa kitamaduni. Tumejaribu kukumbuka kwanza tena nyumbani, kwa sababu tumekuwa muda mrefu ambapo watu wengi tunajaribu kuingia mu system ya mambo ya kizungu zaidi na tunasahau mahali ambapo tumetoka. Lakini nataka nikuambia kwamba sisi hatutakuacha, tutaendelea kuwa pamoja na wewe katika kila hali yoyote. Karibuni tutaendelea kukuletea vitu vizuri vizuri kabisa kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Na washukuru watazamaji wetu, na washukuru wa fans wetu wa Winnipeg Swahili TV ambao mnaendelea kutufuata kabisa kwa kila mara, mnaendelea kutufuata. Tunaendelea kuona kabisa mabadiliko katika channel zetu za YouTube, katika channel zetu, katika page yetu ya Winnipeg Swahili TV. Endelea kusubscribe kwenye YouTube yetu na tena endelea kutufollow kwenye page yetu ya Winnipeg Swahili TV. So ukienda pale kwenye page yetu kwenye Facebook, just ulike na utaendelea kuenjoy. Mimi nataka kukuachia kingine kibao cha mwisho ambacho kinafurahisha sana. Ni kibao cha wimbo wa Kifuliru ambao unasema emunyere emunyere emuhya ayangwa, vitu kama hizo utasikia. Basi Mungu akubariki na ninakuacha na wimbo huyu uendelee uenjoy. Basi Mungu wangu akubariki, kwa sababu sisi wote ni wana wa Mungu na wanaoimba nyimbo za kitamaduni pia ni wana wa Mungu. Ndio sababu tunasema ya kwamba tuwaachie karama zifanye kazi, talenti zifanye kazi. Kila uliona katika mila tumeenda ndani, tumepata kwamba kuna desturi ambazo wanazifuata, kuna nyimbo za desturi ambazo wanazifuata. Wewe mtazamaji ambao naye tuangalia, usifikirie kwamba tunapocheza nyimbo za tamaduni ya kwamba tumetoka kinyume na neno la Mungu. Hatujatoka kinyume na neno la Mungu, isipokuwa tunaendelea pia kuonesha tamaduni zetu za Waafrika. Na ndio sababu nakuta kwamba watu wanafika hapa wanajaribu kukataa lugha zao, wanajaribu kukataa tamaduni zao, wanajaribu kuzikataa kwa sababu wanajua kwamba tamaduni hizi sio zao. Lakini acha nikuambie, desturi na mila lazima itakuwa ndani yetu. Tuna mila ya Kikristo na tuna mila ya mahali ambapo tumezaliwa. Yesu Kristo mwenyewe alitoka mbinguni, alikuwa na mila yake ya mbinguni, pia akawa na mila ya Uisraeli wakati mahali alipo Zaliwa, kwa sababu lazima tutafuata mila ya wazazi, lazima tutafuata mila za wandugu wale, ile tamaduni zetu zote tunapaswa kuzifuata. Basi kwa hivyo nitakushukuru na nitasema ya kwamba acha nikuache na huu wimbo wa mwisho. Baada ya hapo nitakuambia bye bye, alamsiki kwangu. Endelea kuenjoy na Mungu akubariki wewe ambaye unaendelea kutufuata. Na kwa hivyo ninataka kuambia usisahau kesho. Kesho ni siku tofauti ambayo tutakwenda kuwa na debate yetu nzuri sana na mchungaji Pastor John. Basi nasema bye, Mungu akubariki kutokea hapa katika studio zetu za Winnipeg Swahili TV. Mungu wangu akubariki. Usiku mwema na kuheshimu mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV kutoka Uvira, kutoka Bukavu, kutoka Goma, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Rwanda, kutoka Burundi, kutoka mahali pote Kenya, Congo nzima, Kinshasa, Lubumbashi, Kasongo na mahali pengine, Kasai Oriental, Occidental, kila mahali kote ambapo utaendelea kutufuata, Europe mzima, Australia mzima, Asie mzima, Amerique du Nord, Amerique du Sud, Amerique Latine, kote tunaendelea kukuomba. Winnipeg mzima kote tunaendelea kusema endelea kutufuata. TV yetu haina ubaguzi. Tutumie request yako leo Friday, tutakuchezea kabisa wakati wowote inapofika Friday. Tuandikie, tutumie nyimbo, tutazicheza. Mungu akubariki. Basi endelea kuenjoy wimbo huu. Bye.
Yemunyere, yemunyere yo, kogasho kumanuka nesalere kumabuye. Yemunyere, yemunyere yo, kogasho kumanuka nesalere kumabuye. Wayangwe mwitilemera yemunyere yo, kogasho kumanuka nesalere munyakandongo. Wayangwe mwitimangwa yemunyere yo, kogasho kumanuka nesalere kumugazi. Wayangwe mwitiruhito yemunyere yo, kogasho kumanuka nesalere kumagulu. Wayangwe mwitwindego yemunyere yo, kogasho kumanuka nolugega kumugongo. Wayangwe mwitwimulenge yemunyere yo, kogasho kumanuka nesalere kumugazie. Wayangwe mwitwikaya yemunyere yo, kogasho kumanuka nesalere kumabuye. Wayangwe mwitwikitoga yemunyere yo, kogasho kumanuka nesalere kumabuye.
Kumanuka nesalere kumabuye. Muyavyuka tuhinge, muyavyuka tugendishenya, muyavuka tugendifula, muyavyuka tuhinge, muyavyuka tugendishenya, muyavyuka tugendifula. Ayo gashibage muhya, ayo gashibage muhya, muyavuka tuulye, muyavuka tuwege, muyavuka tuvutule. Ubundu nekishoma, ubundu nejungulira, ubundu nitekere, ubundu nendarama, ubundu nakalaja, ubundu nekitole, ubundu nakashongo, nenyama, nenjanga, nomukaka, kwafukwa, nolusingo, nolutolero, nomushaya, nakalambwe, nolubonde, namakangata. Honanga yango omukazi molo inagule ngulube igabuta kabiri nagule shuli. Joseph Rugondera, Kolombi Atibu, Sifa Kipara, Yohana Kashushi Mulinda, Aje Balenga Batimanwa Juste, Dr. Mwanza Nangunia. Shulik, Shulik, Shulik. Makuba Rumwemura Kiro, Mezo Jaune, Pharmacie Elia, Kiosque Emmanuel, Hotel Delice, Hotel Umoja, Avenue Major Vangu, Kishangala.
Kiriba mawe ngiziriro lupopo, kiriba mawe ngiziriro lupopo. Ngayangiro luninguwe, ngayangiro runinguwe, runingu mawe ngizinywera amata, runingu mawe ngizinywera amata.
Sange mawe ngizirire bisheke. Ngayangiro luvungie, ngayangiro luvungie, luvungi mawe ngizirire kabemba, luvungi mawe ngizirire bigoje. Ngayangiro lemera, ngayangiro lemera, lemera mawe ngizirire bishimbo, lemera mawe ngizirire mikonde. Ngayangiro buvira, ngayangiro buvira, buvira mawe ngizirire kahushowe, buvira mawe ngizirire mikeke. Kawabona sauze, kawabona sauze, sauze mawe yemuleke dorwari, sauze mawe yemuleke faranga. Kilwa nengamba tukine, kilwa nengamba tukine, tukine mawe, tukine ke mwitwe, tukine mawe, tukine ke mwitwe. Sawa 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 sawa, munyere wa yangwa atakisare mwabo, mango sare mwabo, mata makuhema wayangwa we wasiga mwizo ugagwa na yogundi, wasiga dade ugagwa na yogundi, wayangwa we, wayangwa we,